Asante, nataka tuamini, tuombe. Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Bwana, kila mmoja ako na maono na destiny yake. Bwana, umetuambia jinsi Daudi na watu waliokuwa nao, licha kuwa walichoka, lakini walifika. Naomba siku ya leo kila hitaji, Bwana, nyosha mkono wako ukawatendee. Baba, ninainuka kinyume na kila misukumo na miondoko ya shetani, kinyume na watu wako mchana wa leo, ambazo zinaleta roho za magonjwa, nami nakuapisha shetani, toka katika miili ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Wewe ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mgongo, kuumwa na miguu, vifua, macho, vichwa, malaria, kansa na kila aina magonjwa, na kuapisha nikikemea, toka katika wamama, toka katika wazee, toka katika watoto, katika jina la Yesu. Bwana, nyosha mkono wako ukawaponye walio chini. Yesu wainue, wanakuamini kwa mahitaji ya familia zao, mahitaji ya ndoa zao. Bwana, lete amani, ponya maisha yao, ponya ndoa zao, ponya familia zao. Wanaotafuta ajira, tumeinua mikono kwako Kristo, kama vile Daudi alisema, nitainua macho yangu nikatazame milima. Wewe ndiye msaada siku ya leo. Wanapoondoka mahali hapa, milango iliyokuwa imefungwa, Yesu kafungue, Yesu kafungue, Yesu kafungue milango ya masomo, milango ya ndoa, milango ya biashara, milango ya ajira, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza ushindi kwa watoto wako na watumishi wako. Hilo hitaji Bwana ukakutana nayo, panguza machozi katika maisha yao. Wengine wameacha madeni nyumbani, wameacha shida nyumbani, wameacha na wagonjwa nyumbani. Kutoka kwa madhabahu haya tunatangaza watakuwa sawa, watakuwa salama na wana ushindi katika jina la Yesu. Walio na matatizo kazini, Baba, natangaza amani, natangaza promotion, ondoa mikesi, ondoa vitu vyote ambavyo vinaleta mambo ya kutoelewana kazini. Bwana, wanaofanya biashara, ondoa kila vizuizi na vikwazo, nikiinuka kina roho za uchawi, roho za ushirikina zinazofanya kwa vitu vyao vikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukanyoshe mkono wako ukawainue walio chini, ukawajenge waliobomolewa, ukawasimamisha tena walioangushwa, na ukawatie nguvu walio dhaifu, ili wakafikia hatima yao. Asante kwa mchungaji wetu, endelea kumuinua na nyumba yake kama vile amenena nasi, endelea kumjaza na ukutane na mahitaji yake. Asante maana umesikia na umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Somebody shout amen. Pigia Yesu makofi mazuri.